لو كان كيف كان يكون. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال أيضا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، Ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi Waislamu, wewe na mie, katika Waislamu wengi ambao ni wa maeneo haya ya Zanzibari na sehemu mbalimbali, Allah kutuchagua wewe na mie kuwa miongoni mwa wale ambao tuko kwenye kikao chake yeye Allah subhanahu. Ni jambo la faraja sana kwa wewe Muislamu na mie kuwa miongoni mwa wale ambao wako katika kikao mmoja katika vikao ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayezungumziwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye anatajwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni nadra kupata bahati hizo ya wewe na mie kujaliwa kuwa miongoni mwa wale ambao wako ndani ya vikao ambavyo Allah anavithamini, Allah anavitambua, na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotuzungumzia kwenye fadhila na daraja ya vikao hivi, kabla sijaenda kwenye makusudio ya kile ambacho insha Allah namuomba Allah anijalie kuweza kukizungumza. Allah anasema, mtume anasema, wama jitama qaumun fi baiti min buyuti llah yatiluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakina. Anazungumzia Mtume sallallahu katika hadithi hii fadhila na daraja ya vikao kama hivi, akisema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, watu hao wamekusanyika wanasomeana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watateremshiwa utulivu sehemu ile ambayo wamekaa. Waghashiyatuhumur rahma, na pia rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala itawafunika. Jingine Mtume akasema wakhaffatuhumul malaika, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hutokea mbinguni au ambao wako duniani hujumuika pamoja na wale ambao wanasikiliza maneno ya Allah wakisomewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wao malaika wanajumuika nao pamoja kuwa nao, na kisha wanawafunika kwa mbao zao. Kwa maana kwa muda huu mchache, kuanzia muda huu na mida inayoendelea toka wakati wa hutuba, tukiwa tunaambiana maneno ya Allah, basi tuelewe kuna ugeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ugeni ambao huwezi kuona unasindikizwa na magari au na watu wa usalama, bali ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika ambao hutokea mbinguni wakija duniani wakikaa pamoja na wale ambao wanasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kazi kubwa wanayoipata malaika wa Allah, wanatufunika kwa mbawa zao. Ni furaha iliyoje kwa wewe na mie kuwa miongoni mwa wale ambao Tumejumuika kwenye kikao hichi na kisha kuna watukufu ambao wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni malaika wa Allah wamejumuika pamoja nasi. Ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasiyokuwa na mushkeli wa aina yoyote. Namuomba Allah niwezeshe insha Allah kuzungumza kile ambacho nakusudia nizungumze, kwa sababu si uwezo wala si nguvu ya mzungumzaji wala elimu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwezesha yule anayosema yafike katika nyoyo za watu na pia kwenye nyoyo yake. Namuomba Allah niwezeshe juu ya hilo insha Allah. Aya ambazo nimeanza nazo sura kamili na aya ambayo iko katika Suratul Baqara, tunazungumzia subira walau kwa uchache. Umuhimu wa kusubiri sie Waislamu, ikibidi umuhimu wa kusubiri binadamu saa ile tunavyojaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili mazungumzo ya kusubiri au ya subira yaeleweke vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutamgusa kidogo nabii wa Allah Mtume Ayub alayhi salamu, ambaye yeye ndio kiigizo chema katika kusubiri juu ya mitihani ambayo sisi tunashushiwa kama binadamu. Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr. Kwenye hii sura kamili Allah anasema wal asr, anapia wakati wa zama za al-asr. Na bahati nzuri ni wakati wa al-asri ndio unapewa mada ya kuzungumza. Allah anasema wal asr, anapia kwenye sura hii, anaapa kuwapia zama au wakati wa jioni, wakati wa al-asr. Baada ya kutoa kiapo Allah anasema innal insana lafi khusr, kwa hakika wanadamu wote wako kwenye hasara. Aya hii au sura hii imeanza hivyo na imekuja aya nyingine inayofuata kwamba wanadamu wote wako kwenye hasara. Na laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa amejalia kwamba sura hii imeanza hivyo wal asr na ikaishia innal insana lafi khusr, ndio mwisho wa aya au mwisho wa sura, basi hata wewe na mie pamoja na kukaa maeneo haya tungekuwa miongoni mwa watu ambao tuna hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu aliposema innal insana lafi khusr, wanadamu wote wako katika hasara, akawatoa ambao hawako kwenye hasara, akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, waamilu salihat, na wakatenda mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana juu ya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana subira. Hawa ambao watakuwa na sifa nne zenye kuendelea kuanzia ya kwanza mpaka ya nne, wamemwamini Allah, wanatenda mema, wanaamrisha haki, wanaamrisha kufanya mambo au subira, wanaamrisha kusubiri, ndio ambao hawako kwenye hasara. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao ambao hawako kwenye hasara insha Allahu Taala. Kwa Islam Allah amehusia watawasau bisabr, wakawa wanahusiana subira, wanahusiana kusubiri. Quran Al-Karim, Suratul Baqara, Allah anasema wala nabiluwannakum bishay'in min al-khawf wala nabiluwannakum. Wanachuoni wengi na asilimia kubwa wanasema lamu iliyotumika kwenye aya hii wala nabiluwannakum, imeanza wao ikaja lamu, kwamba Allah anajiapia yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa kiapo. Kiapo chenyewe anachokiapia Mwenyezi Mungu anasema lanabiluwannakum, wallahi tutawajaribuni, tutawapimeni na tutawatieni katika mitihani ya aina mbalimbali. Lakini kwenye aya hii Allah anasema wala nabiluwannakum bishai'in, tutakujaribuni kwa kitu kidogo tu, min alkhawf, miongoni mwa hofu, tutawajaribu, tutawapimeni kunako habari ya hofu. Hofu, kuwa na wasiwasi, hofu, amani hamna, ni mtihani. Allah anasema wala nabiluwannakum, tutakupimeni na tuwajaribu.
Tena katoa kiapo. Waljui, na pia kwa njaa tutawajaribuni. Haiwi njaa isipokuwa lazima mvua ziwe chache. Zikiwa chache mvua, mazao yanakuwa kidogo. Yakiwa mazao kidogo, vyakula vinapanda juu. Vyakula vikipanda, ndiyo kunatokea njaa kwa wale wasiokuwa na uwezo. Waljui, tutawajaribuni kwa njaa. Wanaqsi min al-amwali, na kwa kupungukiwa mali tutawajaribu. Mtu alikuwa anafanya biashara, mashallah, inamtoa kiutajiri, anamiliki, ana magari, lakini biashara ile ile anafilisika, biashara ile ile anashuka, anakuwa ni muhitaji kuliko uhitaji. Wanaqsi min al-amwali, kwa kupungukiwa na mali tutawajaribu. Wal anfus, na kwa vifo, kwa kufiwa ndugu wa jirani wa karibu. Wathamarat, na kwa matunda tutawajaribuni. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoeleza kwenye aya hii, hofu, njaa, upungufu wa mali, kufiwa, upungufu wa matunda na mengineyo ambayo kayataja kwenye aya zingine, Allah anasema wabashiri sabirin, wape bishara njema, wape habari njema. Watu gani? As-sabirin, wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wale ambao pindipo wanapata mitihani ya aina mbalimbali, wakapata majaribu, wanaelekea kwa Allah wakisema inna lillahi, sisi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna ilayhi rajiun, na kwake yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutarejeshwa. Ni maneno mazuri sana na yana uzito kiasi kikubwa sana kwa yule yeyote yule aloguswa na mitihani, aloguswa na mambo yakamzonga, dunia ikamwelemea, majaribu ya aina mbalimbali, kisha asitetereke akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na akasubiri. Sisi ni wa Allah na kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa ni wenye kurejea. Waislamu, haya ndio mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyepata mtihani wote ule, na akimbilie neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni maneno ambayo kwa bahati mbaya Watanzania wengi tumezoea, akitokea kiongozi kama hivi msikitini akaja akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, watu kaitikia salamu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na kisha akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akiyasema maneno haya, fikra za watu wengi katika miongoni mwetu huwa tunajua taarifa inayoletwa sasa hivi tunasubiri ni taarifa ya kifo, kafa mtu. Lakini sio mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun lazima iwe mtu amekufa. Ilizimika taa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakasema maneno haya haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taa imezima, na taa za zamani ilikuwa ni mfano wa mshumaa au kibatari. Kusemwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mmoja naye akahoji kama tunavyodhania watu wengi, kwani kuna amekufa mtu? Akamwambia hapana, sasa hivi ni kiza, tulikuwa kwenye mwanga, hatukupenda kukaa katika kiza, tuko kwenye kiza, ni msiba, ni mtihani kwetu sie. Kwa hiyo inafaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwenye tatizo lolote. Na bahati nzuri baadhi ya wanachuoni wamesema alladhina idha asabatuhum musiba, wakatafsiri hili neno kwamba msiba sio kifo peke yake, ni jambo lolote ambalo linakugusa wewe mwanadamu na kisha ukahuzunika, linakutia katika huzuni, linageuka kuwa ni msiba. Maradhi ni msiba, umejikwaa ukadondoka chini ni msiba. Una simu imedondoka chini ikapasuka ya pesa nyingi, tena sio pesa nyingi, hata pesa chache ni yako, ni msiba huo. Kumbuka maneno ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu, Allah kama vile alivyotuahidi kwenye aya iko ndani ya Suratul Baqara, wala nabluwannakum, wallahi tutawajaribuni, tutawapimeni. Na ajabu kwenye mitihani, kila mmoja katika sisi anapimwa na Allah namna vile Mwenyezi Mungu anavyoamua ampime. Na kwenye kupimwa, ajabu, Mtume anatufundisha Akisema idha ahabba Allahu al-abd ibtala. Ajabu kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja huwa anampa majaribu, anampa mitihani. Kawaida ya kidunia sisi, ukiwa unapendana na rafiki yako, rafiki yako hapendi wewe umkere wala umuudhi, na wewe pia hivyo hivyo haupendi umkere wala umuudhi. Ndio kidunia tunapenda hivyo, yani tunakwenda hivyo, rafiki kwa rafiki wanaishi vizuri, hawakerani na wala hawapendeani maneno ambayo mwenzake ataingia kwenye huzuni, marafiki wa kidunia. Lakini Allah, Mtume anatufundisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake, ibtalahu, humtia mitihani, humpa majaribu ya aina mbalimbali, na kisha Mungu amwone, je, atasubiri? Na ili wewe na mie tujue kwamba mitihani ipo. Angalia vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabii wa Allah wote walipimwa na kujaribiwa. Anza kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio nabii wa mwisho wa umma huu, alipimwa. Ulida yatiman wa asha yatiman, amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni yatima. Ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam yatima, amekaa kwenye utume Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaliwa watoto saba. Watoto saba hawa sita wakaondoka duniani, mmoja ndiyo aliyebakia katika watoto saba. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa watoto sita. Alikuwa na mtoto anaitwa Ibrahim, Qasim, Abdallah wa kiume, Ruqayya, Ummu Kulthum, Fatima, Zainab. Hao ndio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa watoto wote walikufa kasoro Fatima peke yake, Bi Fatima radhiyallahu anha. Sita wameondoka duniani wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko mzima, akabakia peke yake Bi Fatima. Wakati Mtume yuko hai, kabakia na mtoto mmoja. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa tayari watoto sita amewazika, na huyu mmoja akaja kufa baada ya yeye kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi takriban sita, riwaya zinazungumza. Hasa ikiwa Mtume ana watoto saba, wamekufa sita, wote anazika wakati mzima, wewe na mie lazima tupimwe. Amepata mitihani ya aina mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma kwenye sira kule Taif, kapigwa mawe, sio? Amepigwa mawe mpaka viatu vinaroa damu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanakuja malaika wa Allah, kila mmoja anajieleza uwezo wake alopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anawambia, unasemaje ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya watu hawa, tuwafanye nini? Mimi na uwezo wa kuchukua mlima nikawasaga wote. Mtume anawambia usifanye chochote, anaomba dua, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. E Mwenyezi Mungu, wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, kwa sababu hawa hawajui, hawaelewi, ndio maana wamenipiga hivi. Ingekuwa wewe na mie vipi? Umepata fursa hiyo kwamba una daraja kiasi ambacho malaika wanakuja na watu wamekutatiza, utasema hivyo? Angalia upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola, wasamehe watu wangu, ijapo wamenipiga viatu vimeroa damu, ijapo wameniudhi, wamenifanyia madhila aina mbalimbali, wasamehe, fa innahum la ya'lamun, hawajui hawa mimi ni nani. Lakini ungekuwa wewe na mimi vipi? Maliza wote, afu baadaye unaenda pembeni unajisifia, wamejifanya wanaleta mchezo, angalia jeshi limetoka, wamekwisha. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma sehemu ngumu. Kwa Mtume alijaribiwa sallallahu alaihi wasallam. Toka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nenda kwa Nabii Musa. Nabii Musa naye alijaribiwa. Ukisoma Qur'an al-Karim, ilifikia wakati Nabii Musa alayhi salam watu wake wamekusanyika wanataka kumuua. Akaja mjumbe mmoja anawaambia watu wamekusanyika wanataka kukuua. Alipopewa hizi habari, Nabii Musa alitoroka kuelekea Madian.
Amekimbia kwenda nchi ya mbali, hali ya kuwa alikuwa ni kalimu Allah. Wakallama Allahu Musa takliman, Allah alikuwa anazungumza na Nabii Musa mazungumzo, anaongea Nabii Musa na Allah, lakini alipotokea majaribu kwamba watu wanataka wamuue Nabii Musa, alikimbia eneo husika kwenda eneo jingine, na hii si kwamba labda alikuwa anakimbia mtihani wa kusubiri, ni maelekezo kwamba mambo yakiwa magumu unaweza ukaenda pembezoni. Mtu hajafanya kosa anaonekana anatafuta auliwe, Nabii Musa akakimbia. Nenda kwa Mtume Yusuf alayhi salam, kapewa mitihani tena. Yusuf mitihani ya aina mbalimbali. Umetoka mtihani wa ndugu zake ambao walizungumza kwa wazi. Soma Qur'an, uqtulu Yusuf au itrahuhu, uqtulu Yusuf. Imekuja kauli muweni Yusuf, ni ndugu baba yao mmoja. Kisha nini? Kwa nini Yusuf anapendwa na baba yetu kuliko ni sisi? Muweni. Wakatokea baadhi ya ndugu wakagawika, msimue, la taktulu Yusuf, msimue Nabii Yusuf. Sasa mtupeni kisimani. Ukiangalia kumuua Musa nani Yusuf, walipinga, lakini mtupeni kisimani, kisima kirefu kiasi ambacho Nabii Yusuf alikuwa hana uwezo wa kutoka. Kimahesabu nayo alikuwa ni mauaji, kwa sababu kama si Allah subhanahu wa ta'ala kumuokoa kisimani, angekunywa maji sawa akaishi, lakini kwenye vyakula ingetokea Yusuf akafa naye. Kwa alipata Nabii Yusuf mtihani wa kutupwa kisimani na ndugu zake. Alipata Yusuf alayhi salam mtihani wa kutaka kuuliwa na ndugu zake. Alipotoka huko ukaja mtihani mwingine, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi. Subhanallah, mtihani mwingine wa nini? Mke wa mfalme anamtaka kimapenzi, na maneno hayo magumu, wallahi billah, mazito mno. Yusuf alayhi salam, mitihani inaongozana. Kapona kuuliwa, akatupiwa kisimani. Kapona kisimani, kaibuka kwenye nyumba ya mfalme. Mama mwenye nyumba, mke wa mfalme Bi Zulaikha, anamtaka kimapenzi Yusuf. Haita lak, qala maadha Allah, anamwambia njoo, niko tayari kwa ajili yako. Kamwita chumbani. Tena wanawake wenyewe wa Kimisri, mashe zangu mashallah, wako ambao nawaona walimu wangu wako hapo mashallah, wamesomea Misri. Ukizungumza wanawake wa Kimisri, mtihani Nabii Yusuf, na yule alikuwa ni mke wa kiongozi, mke wa mfalme. Hata paka Uislamu, mpaka anaishi kwa tajiri huwa anakuwa mashallah, au sio? Sasa kuambie kama paka kwa mfalme anakuwa anavutia. Haya, yule mwenye katika nyumba, mke wa mfalme alikuwa hali gani? Anamwita Nabii Yusuf alayhi salam, kafunga milango. Tena angalia, nasoma kiasi kiasi kwa sababu nisile muda mwingi. Allah ametumia waghallaqatil abwaba waqalat haita lak, akafunga milango. Ghallaqatil abwab, jamul bab, abwab, mlango mmoja unaitwa babu, si ndio? Waghallaqatil abwab, akafunga milango. Yule mwanamke imefungwa milango kwa kazi maalum. Kuna ambaye alikuwa anafunga, kaamrisha ifungwe milango takriban zaidi ya mitano sita kwenda saba, imefungwa barabara. Mlango wa mwisho ndio yuko mheshimiwa huyu mama, na kisha anamwambia Yusuf, haita laka, njoo, niko tayari kwa ajili yako. Na nguo zimepunguzwa. Ni mtihani. Ungekuwa wewe Mzanzibari vipi hapo? Au wewe wa bara, ishafungwa milango shekhe, au mlango mmoja tu umefungwa? Tena wallahi si hata milango haifungwi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata milango haifungwi shekhe, uko wazi, mtu anateleza. Afu baadaye unakuta ndo kanyongea safla nyingi mno. Za nini hizo? Kashafanya madhambi kwa kisingizio nilizidiwa, kwa kisingizio ye mwenyewe alinianza, kwa kisingizio alinikamata kwa nguvu. Hayo maneno wewe na mimi tunaweza kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf, umefungwa milango yote, Na kisha anaitwa na mke wa mfalme na anamwambia maadha Allah, Mwenyezi Mungu anilinde na hilo unaoniitia. Inna rabbi ahsana mathwaya, mumeo bwana wangu ambaye ni mume wako kanifanyia vizuri, kwa nini nimfanyie ubaya kwa kumzinia mkeo ambayo ni wewe? Nabii Yusuf anagomea asifanye lile jambo. Mwanamke mke wa mfalme anahakikisha kwamba lazima jambo lifanyike, kukawa kuna purukushani. Nabii Yusuf, wanachuoni wanatafsiri walaqad hammat biha wa hamma biha, ilotumika hapa, Nabii Yusuf alikusudia ampige, na yule mama alikuwa yeye kashamuhitaji kimapenzi, anaona lazima Yusuf atembee na mie, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Yusuf hakumpiga, kageuka nyuma, anaanza kukimbia. Wakati anakimbia yule mama anatabasamu, anaenda wapi? Milango nshafunga, mbona ndamshikia karibu tu, anacheka. Yule mama alishangaa kwamba ile milango kafunga, lakini alisahau kwamba kuna ambaye anajisifia, wa indahu mafatihul ghaibu la ya'lamuha illa hu, kwake yeye Allah kuna mijifunguo, mafatihu alghaib, mifunguo ya mambo ya siri, hakuna nesi ambaye anajua mambo hayo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mafatihu jamu miftah, si ndio? Kwake yeye kuna mijifunguo. Ajabu, Nabii Yusuf milango iliyofungwa alikuwa akishika mlango mmoja baada ya mwingine, kwa uwezo wa Allah mlango unafunguka, na wakati umefungwa kashika wa kwanza kafungua. Yule mama akajua labda haukufungua vizuri huo, anakimbia, anajua yule pale mwisho, akigusha milango yote wallahi ladhim ikawa inafunguka, kasoro wa mwisho tu, wa mwisho wasabaqa albab, mumewe anagonga mlango sasa. Mume wa yule mama aliyekuwa anamtaka Yusuf anagonga mlango. Ulipogongwa mlango, yule mama alipojua hii ni hodi ya mume wangu, akajitanguliza kusema qalat ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjan au adhabun alim. Ametoa hukumu mwenyewe, anamwambia mume wake kabla mlango haujafunguliwa vizuri, nini malipo ya mtu ambaye alitaka au anataka kumfanyia mke wako ubaya isipokuwa ni kufungwa au kupata adhabu nini iumizayo, adhabu kali. Katoa hukumu mwenyewe. Nabii Yusuf akaanza kushangaa, yamekuwa haya, mimi si ndio nilikuwa nakimbia tayari, nishakuwa mimi nakutaka wewe. Kina mama wa zama hizo alikuwa yeye ndo anamtaka Nabii Yusuf alayhi salam. Yusuf kakimbia tayari, mume anagonga mlango, kageuza maneno. Yusuf ndio alikuwa anataka kunikamata kwa nguvu. Angalia mtihani ni nani? Nabii Yusuf alayhi salam, nabii wa Allah. Mitihani inaongezeka, ikabidi atokee hakimu. Allah akamsemesha mtoto mdogo, akazungumza, tazameni kanzu, kama kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam imechanika kwa nyuma kwa mbele, basi huyu mama atakuwa yeye ni mkweli kwamba mama alikuwa anajizuia asimkamate Yusuf, anataka kumkamata yule mama, hasa yule mama kujitetea, kanzu ya Nabii Yusuf imechanika kwa mbele. Kwa hiyo Yusuf atakuwa muongo, ndio ambaye alikuwa anataka kufanyaje? Kumkamata kwa nguvu huyu mama, na huyu mama ni mkweli. Na kama kanzu imechanika nyuma, basi huyu mama atakuwa ni muongo na Yusuf atakuwa ni mkweli, kwa maana Nabii Yusuf atakuwa alikuwa anataka kukimbia, sasa huyu mama alikuwa anamvuta. Ajabu, ikaangaliwa kweli, hakimu alikuwa ni mtoto mdogo ambaye hajafikia wakati wa kusema, mtoto mchanga. Imeangaliwa kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam imechanika vibaya nyuma. Yule mfalme ni mtu mwenye akili, alizungumza kwa kifupi sana, innahu min kaidikunna thumma madha inna kaidakunna adhim. Hii ni moja katika vitimbi vyenu nyewe wanawake, sio Wazanzibari na wale waliokuja Jitimai, tunamzungumzia yule wakati wa Nabii Yusuf. Ni moja katika vitimbi vyenu, na hakika vitimbi vyenu ni vikubwa.
Nabii Yusuf. Ukaja mtihani mwingine Nabii Yusuf, niswatun fil madina, wanawake wa mji wakashangaa, imratul azizi turawidu fataha an nafsihi qala shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Wanawake wa mjini, niswatun fil madina, wanawake wa mjini wakasikia maneno kwamba kuna mtumishi ambaye alikuwa anatakiwa na mwenye nyumba. Mwanamke mtukufu anamtaka mtumishi wake. Wao wakawa wanajua mtumishi wa kiaina aina, kumbe mtumishi wenyewe hawamjui wa aina gani. Kwa hiyo akaenea mjini, mke wa mfalme anamtaka mtumishi wake, pasi na mtumishi kuanza kumtaka yeye. Kadi shaghafaha huba, huyo kaelemewa na mapenzi, anapenda sana, kaendekeza kupenda. Sasa ikaweje tena? Wakatoa hukumu kwamba sisi tunamuona mwenzetu yuko kwenye upotevu wa wazi, anamtaka mtumishi. Yule mama alikuwa na akili sana, mashallah, alikuwa na akili mno yule mama. Akajua nyinyi mnanisema mimi hamfahamu Yusufu ni nani, hamumjui. Mimi si nimeelemewa na mapenzi. Akataka awapime ni kati ya wao na yeye nani aliyoelemewa na mapenzi. Kaandaa karamu nyumbani kwake, sherehe, na wale unaambiwa walikuwa ni wake wa viongozi wenzi wake. Kawaandaa nyumbani, wakawa kwenye maeneo ya kukatakata vitu vya kupika, na kila mmoja amepewa kisu. Angalia mtego wa yule mama, anataka kuwapima, je, nani aliyeelemewa na mapenzi, ni mimi au nyinyi? Wakati wanakatakata hivi, akamwambia Yusuf, ukhruji alaihinna, Yusuf ampita mbele yao. Unaambiwa Nabii Yusuf alipita mpito kama hivi, kama ni huko alipita hivi. Angalia huyu mama alimwambia ukhruji alaihinna, alimpa amri Yusuf, pita mbele yao. Hakumwambia Yusuf pita mbele yao afu angalie wachekee kidogo afu ondoka. Hakusema hivyo. Aliwaambia ukhruj, anamwambia ukhruj alaihinna, pita mbele yao. Na pita ya kinabii, unajua atakuwa alikuwa anakodoa macho kuangalia wanawake. Nabii yule Waislamu atakuwa alifanya hivyo? La, kapita kiheshima, ameangalia chini, kalianzisha. Lakini Allah anasema falamma raainahu, wale wakina mama waliokuwa wanamlaumu mwenzao walipomuona Yusufu, la haula wala quwwata illa billah, akbarnahu, walipiga na butaa, umepigwa na bumbuazi, wakamwelekea Yusuf kwa mshangao mkubwa, wakatana aidiyahunna, na wakawa wanajikatakata. Qur'an, wallahi mimi wanafikiria hii ingekuwa ni hadithi ndio inasema hivi, wengi tungesema hadithi dhaifu. Mtu ajikate afu asikie maumivu, au sio? Hasa hiyo Qur'ani, sema Qur'ani dhaifu, hatotokea wakusema hivi. Waqatana aydiyahunna, wakawa wanajikatakata mikono yao na hawaishi maumivu. Wakulna hasha lillah, huku wanasema mashallah, ma hadha bashara, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni nani sasa? Huyu ni malakun karim, malaika, tena malaika sio kawaida, karimun, mtukufu. Aliposikia maneno na midamu inawachuruzika, akajitokeza yule mama anamwambia, fadhalikunna alladhi lumtunani fi, huyo ndo Yusufu mlonilaumia kwamba mimi nimeelemewa na mapenzi, mimi napenda sana, huyo ndo Yusuf. Sasa angalieni mikono yenu, mimi naishi naye, nyinyi mmemuona tu, mimi nilikuwa naishi naye nyumba moja. Mtihani ukaongezeka, wale wakina mama nao wakawa wanasema, Yusuf tumejikata, ona Yusuf tupoze basi, tulijikata kwa ajili yako. Ofa zinaongezeka za uzinifu. Na yule mama alitoa maamrisho akasema, wala in lam yafalu ma amuruhu la yusjanannahu wala yakuna minas saghirin. Allahu akbar. Yani licha kuwa mume wake alijua kwamba yeye ndio alimuanza Yusuf, huku kwa upande wa wanawake akatoa amri, kama asipofanya nalomwamrisha, manake kutembea na mimi kimwili, nitamfunga na atakuwa miongoni mwa watu wa chini sana. Nabii Yusuf alisemaje? Qala rabbi sijinu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Anamwelekea Mwenyezi Mungu, Mola wangu, Kukaa gerezani mimi kwangu mie ni bora sana kuliko wanayoniitia. Ya Rabbi, bora nikae gerezani kuliko kufanya masala ya zinaa. Inna lillahi. Allahumma salli ala Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf, kwa wenamia ambao tunafanya uzinifu tukaona jambo dogo, wanaume kwa ambao wanafanya uzinifu upande wa kina wanawake wakaona jambo dogo, Nabii Yusuf alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi sijinu ahabu ilayya, kukaa gerezani ni bora kwangu mimi kulikoni waya wanaonitia mimi. Wenamie kama usiporudi kwa Mwenyezi Mungu kwenye upande wa uzinifu, ukamwambia ya Rabbi tubtu alana ya Allah, natubia na sintorudia tena, utamwambia nini au tutamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali Nabii Yusuf aliona bora akae gerezani kulikoni kuzini. Leo na mtu anazini kwa 5,000, anazini kwa chipsi za 2,000, tena mwingine anaweza kufanya uzinifu kwa mkopo. Tufanye utanipa, la haula ya Rabb wala quwwata illa billah. Utaendaje salama kwa Allah? Tutafika vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatuzungumzii uzinifu, lakini tunamwangalia Nabii Yusuf ni namna gani alivyokuwa anafaulu mitihani ya kusubiri kwenye majaribu hata ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Islam, mitume wa Allah wamepimwa, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamejaribiwa, akakaa gerezani kweli miaka takriban 7. Kisha nini? Amekataa sizini. Nenda kwa Mtume Zakaria na Mtume Yahya, au manabii wawili. Zakaria ni baba, Yahya ni mtoto. Manabii hao wawili, Nabii Yahya alipata mtihani akauliwa. Nabii Zakaria anamuona mwanaye Yahya akiuliwa, yuko hai, baba yake mzazi. Kauliwa Nabii Yahya, huzuni imemkuta Nabii Zakaria, kwa bahati mbaya na yeye akaja kupata mtihani wa kuuliwa. Manabii wawili wameuliwa, si wana makosa, la, ni mitihani imekuja kwa wao. Baba na mtoto wameuliwa. Nenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, kapata mtihani, wamemtupa kwenye moto, Allah akamnusuru. Nenda kwa Nabii Isa hivyo hivyo, kapata mtihani, mpaka baadhi ya watu Nabii Isa au Yesu, Allah alijalia amekuja malaika kumchukua Nabii Isa au Yesu, anampazisha mbinguni. Watu wameingia kwenye utata, wanajua walishamuua. Qur'ani imekataa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsurubu, isipokuwa nini? Alifananishiwa mtu mwingine baada yao. Katika wale jamaa, kikundi kinaenda kumuua Nabii Isa, kwenda kumkamata auliwe. Kuna kimbelembele mmoja katangulia mbele yeye. Waislamu, kama kuna vitu vinataka kufanyika, jitahidi usiwe wa kwanza kwanza, eti mimi ndio nipate zawadi sha. Usiwe hivyo, kuwa wa nyuma au katikati. Ukiwa kwanza kwanza mambo yakiharibika umekwisha. Ilitokea hivyo wakati wa Nabii nani Isa, yule kimbelembele Allah ndio akamdondoshia msala, kafungua mlango ili yeye ndio awe wa kwanza kumkamata Nabii Isa, na kaingia kwa kujigamba. Aliingia, mwalimu yuko, mkaingia pale pale. Mungu alifanya maajabu. Nabii Isa kapazishwa kwenda mbinguni. Yule mwana Allah akajalia pale pale sura yake ikabadilika ikawa ni sura ya Nabii Isa. Qur'an, wama qataluhu wama salabuhu, hatukumuua, hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mtu mwingine badala yake. Yule jamaa wa kwanza yule ameingia pale pale, kabandikwa sura ya Nabii Isa. Tena usidhani alibandikwa kwa mtindo labda kitu kimempiga paa kazi tu, yani pale pale Mungu kabadilisha. Yeye anatoka anasema hayupo, akasema hayupo, wakati wewe mwenyewe ndio akaanza kumkamata. Piga sana jamani, mimi mwenzenu kweli alikuwa mwenzao, lakini sura sio ya mwenzao, sura ya Nabii Isa alayhi salam.
Kwa hiyo Waislamu, kwenye kupimwa, kujaribiwa, Allah ameahidi wala nabluwannakum, lazima tutawajaribuni. Na mitihani Allah anatupima anavyotaka, anavyopenda. Kuna baadhi ya wenzetu, Mungu awape subira, tuseme amini, wamepimwa hivi, kasomesha mtoto wake kuanzia awali mpaka kamaliza awali, mwaka wa mwisho akaanza la kwanza mpaka la saba salama, akaanza form 1 mpaka form 4, akaanza 5 na 6, akaenda chuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, chuo anamaliza. Angalia mitihani ya Allah anavyoileta. Siku ile anakwenda kuchukua cheti cha kumaliza chuo kikuu, Allah ndio anapeleka mtihani, anamtuma malaika, nenda kachukue roho ya yule mja. Roho inachukuliwa siku anachukua cheti. Kipindi ambacho mzazi anaanza kufikiria maumivu yanaanza kupungua, pesa zangu zitarudi, basi Allah anamchukua yule alosomeshwa kwa tabu. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi anayefanya haya si kwa jambo labda kwa uonevu, anakuangalia, je, utasubiri?
Takbir.
Inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja, Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anasema si kwa hakika, kwa hakika tutawalipa wale ambao wenye kusubiri ujira wao, malipo yao pasi na kuhesabu. Wenzetu wa Palestina wameguswa kule, Allah awape subira na wajalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uwezo, awashushie junudun lam tarauha, kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalishuka majeshi ambayo hayaonekani kwa macho. Allah wanusuru inshallah. Sema amin. Waislamu, subira lazima tupimwe, na kila mmoja inakuja kwa wakati wake. Unaweza ukasoma sana afu ukapimwa upati kazi ya kusomesha na elimu unayo. Kila mmoja anapimwa kwa kivyake kwenye subira. Akiwa mtu ni mwanafunzi, subira inaweza ikaja kiwanafunzi. Akiwa ni mtumishi, subira itaingia kiutumishi. Akiwa kiongozi, subira atajaribiwa hivyo hivyo. Kila mmoja anajaribiwa na Allah namna vile Mungu ameona huyu ni mjaribu kwa hivyo. Lakini yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, tutawalipa wale ambao wanasubiri malipo yao pasi na kuhesabu, pasi na kuhesabu. Kwa masala ya kuhesabu kwenye mfuko, masala ya subira, Allah ameahidi wale wenye kusubiri wote, basi basi basi, wale wote wenye kusubiri Allah atawalipa pasi na kuhesabiwa. Kwa hiyo Waislamu tujue kwamba Allah anatupima na atatupima, na usije ukaona wewe hujaribiwi. Yaani wewe kidunia ukija kumwona mwenzako mashallah, kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa 15 yuko safi, afya njema tu, unaweza ukaona yule mashallah Mungu amempenda kweli. Na yule ambaye ana afya hivyo anawashangaa wanaoumwaumwa, si ndio? Anawashangaa wale wanaoumwa, nyinyi mnaumwaumwa tu. Kumbe kutokupewa mitihani sio dalili nzuri kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupewa mitihani kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupendwa. Unaingia katika grupu la watu ambao wanapendwa na Allah, ikiwa tu si mwenye kufanya maasi. Kama unamtii Allah ikaja mitihani, unahakikisha ndani ya mtihani uliokuja kwamba mimi sijahusika, basi elewa huo ni mtihani unaotoka kwa Allah, na Allah anakupima. Na wallahi ukisubiri, inna Allaha ma'a sabirin, Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Nimalize mazungumzo yangu kidogo, tumgusie nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ayub alayhi salam, na nimalize mazungumzo yangu insha Allah. Waislamu tulokuja jitimani, Kina baba kwa kina mama, ukiona una mtihani mzito, mtihani unaona huu siwezi kusubiri, wallahi mkimbilie Nabii Yusuf, Nabii Ayubu alayhi salam. Kimbia, mvute Nabii Ayub kifikra na kimawazo, mlete mbele yako, utapata ujasiri wa kusubiri, kwa sababu yeye ndiyo anayetusubiri, anatufundisha maana ya kusubiri sawa sawa. Nabii Ayub alayhi salam. Na ukisema Mtume Ayub alayhi salam, Ayub, wengi huwa wanajua alikuwa anaumwa, wengi, lakini Nabii Ayubu mitihani yake ilikuwa zaidi ya kuumwa. Mitihani Nabii Ayub ilikuja aina tatu: kana fi mali wa fi auladi wa fi jismi. Ilikuwa ni mitihani kwenye mali yake, mitihani kwenye watoto wake, na mitihani kwenye mwili wake. Mtihani wa mali, Nabii Ayubu alayhi salam alikuwa na mali nyingi sana wakati wake, mali nyingi mno, kiasi ambacho Mtume Ayubu alikuwa na sunna moja nzuri mno. Sunna gani? Alikuwa anapika vyakula kwenye mji wake, anapika vyakula vingi sana kiasi ambacho kama ni zaidi ya sherehe, na kisha anatoka mwenye kunadi, yeyote ambaye katika wageni au wapita njia anataka kula chakula kwa Mtume Ayubu, anakaribishwa na akale kwa Mtume Ayubu. Na yeyote katika majirani au wenye nyumba, majirani na wanaotoka mbali, wakazi wa mji, anayetaka akale kwa Mtume Ayubu na aende akale kwa Mtume Ayubu alayhi salam. Wallahi watu wakawa wanakwenda makundi kwa makundi kwenda kula chakula kwa Mtume Ayubu. Hii habari unafanya walima wewe, unaweka mijikadi, afu mlangoni anasimama bouncer mmoja kajazia kweli kweli, afu anauliza kadi iko wapi? Tumejianzishia wenyewe. Mtume Ayubu anapika vyakula na kisha anawakaribisha watu wale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ametufundisha, afshu salam ya ayuha nnas, afshu salam wa at'imu ta'ama wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Ndio, enyi watu mtoleane salamu na mlishane vyakula na mkeni kuswali usiku wakati watu wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Hadithi nyingine, mtaingia pepo ya Mola wenu kwa amani. Kulishana vyakula ni ibada Waislamu. Mtume Ayub Allah akamjaribu kwenye mali, fafakada almala kullu, mali yote akafirisika, hana chochote kwenye mali. La kwanza. La pili, wakafa watoto wote. Riwaya za hadithi zinasema alikuwa na watoto 14, 7 watoto wa kiume, 7 watoto wa kike, wakafa wote. Mali yamefirisika, watoto wamekufa wote 14. Ukaja mtihani mgumu zaidi wa mwili wake, akapata maradhi Mtume Ayub alayhi salam, maradhi ambayo yalimpelekea sio kukaa, alikuwa analala kwa maradhi, kalala chini au kwenye matandiko ya zama hizo. Mtume Ayubu alayhi salam, tajiri kawa maskini, ana watoto wamekufa wote, alikuwa na afya, afya imeteteleka, amelala chini. Assalamu alayka ya nabii Allah ya Ayub, amani tukufu ya Allah iwe juu yako Mtume Ayub. Ulipewa mitihani na ukasubiri, nasi tunajifunza kusubiri kupitia wewe Mtume Ayub. Na alipata maradhi kiasi ambacho hana uwezo wa kutafuta riziki, kalala chini. Mke wake mashallah, mama amrehemu mama huyu birahma, yeye ndo alikuwa anatafuta riziki. Kwa njia gani? Kazi za mikono au anatafuta watu wa kuwasuka, akipata chochote ndio ananunua chakula, anaenda kula na mume wake. Na alikuwa ni mtiifu kwa mumewe hata hali ya kuwa mume wake anaumwa. Ni maeneo magumu kwa wanandoa kuvumiliana. Saa ile afya ya mmoja imeteteleka. Kuna baadhi ya wanandoa hawavumiliani saa mmoja wao anapoumwa. Lakini Nabii Ayubu Alikuwa anaumwa, mkewe Birahma alimsubiri mume wake kwenye matatizo, na riwaya zinasema alikuwa mtiifu kwa mumewe ambaye yuko kitandani, yuko chini amelala, anaumwa. Akiambiwa usifanye hivi, alikuwa afanye. Hakusema huyu anaumwa, mbona hata hana hata uwezo wa kuamka, ngoja nifanye hivi. Na sehemu zozote anazoenda alimwaga mume wake, natoka kwa ajili ya jambo fulani. Kusubiriana wanandoa ni ibada ngumu na ni ibada nzuri sana. Wallahi nakwambieni, wanandoa wengi hawavumiliani saa ya maradhi. Unaweza kushangaa mwanaume anaumwa maradhi yasiyopona, mkewe kwa sababu ni binti au muhitajio, anakaa chumbani na mume wake, mume wangu niko na jambo. Jambo gani? Unaniona nilivyo mimi muhitaji. Sasa we maradhi yako ndio hivyo tena, sijui kama utapona. Nilikuwa naomba unipe talaka niachike nikaolewe na mwanaume mwingine. Maneno mabaya sana. Na si wanawake tu, hata wanaume sie. Sengine mke anaumwa, mkeo anaumwa maradhi ambayo si ya kupona. Mtu anamwambia mke wake, mke wangu kukuacha siwezi, lakini maradhi yako ndio hivyo, sio ya kupona. Naomba nipe idhini nioe mke mwingine, kwa sababu wewe unajua mimi muhitaji. Pia haya ni maneno mabaya sana, wallahi nakwambia. Kipindi cha shida ndio cha kuonesha upendo wako kiasi gani uko kwa mwenzako. Saa ya kupimwa, Allah anawajaribu aone utafanya nini. Mtume Ayubu amepata maradhi, mali imeondoka, watoto wamekufa, afya imeteteleka, mke hajamkimbia. Baadhi ya riwaya inasemekana wale wake wengine wadogo wadogo wote walilianzisha, akabakia mwanamke nani, bi mkubwa peke yake, Biraha, ndio alikaa naye kwa shida na kwa taabu. Siku moja Birahma amekaa na mumewe Nabii Ayub, anamwambia, ya Ayub, ala tad'u Allah an yashfiyaka, ewe Mtume Ayub, huwezi kumwomba Mungu akuponeshe mume wangu? Mama anampa rai nzuri, mashallah. Msikilize Mtume Ayubu alisemaje. Akamuuliza, ya zaujati, ewe mke wangu, kam sana tamadhat wa ana sahihu aljism, miaka mingapi imepita mimi mzima wa afya? Mke wake akamwambia miaka 70, sabiuna ama, miaka 70. Wa kam sanatan madat wa ana marid, miaka mingapi imepita mimi naumwa? Nabii Ayubu anamuuliza miaka mingapi imepita mimi naumwa? Akamwambia 18 ama, miaka 18. Mtume Ayubu akachukua miaka 70 ya uzima na akachukua miaka 18 ya kuumwa, akamwambia maneno yafuatayo mke wake: asahi min Allah an as'alahu shifaa kabla an yamurra alayya 70 aman wa ana marid kama marra alayya 70 aman wa ana sahihu al-jism. Namuonea aibu Mungu kumwomba aniponeshe kabla haijafikia miaka 70 ya kuwa mimi naumwa, kama ilivyopita miaka 70 ya mia hali ya kuwa ni mzima wa afya. Anasubiri ifike 70 kwa 70 ndio amuombe Allah apone. Angalia wewe na mie, ukiumwa unasema nini Muislamu? Miaka 70 ameumwa, alikuwa na afya Nabii Ayub, miaka 18 ya maradhi, anaona aibu kumwambia ya Rabbi niponeshe. Anasubiri ifike miaka zaidi, yani itimie miaka ya kuumwa, ifanane ya uzima na ya kuumwa. Miaka 18 si midogo wallahi kwa kuumwa. Lakini wewe na mie siku mbili tu wallahi, angalia siku mbili au moja, mwingine masaa tukashafeli, anaumwa da na anasonya, kichwa kinanigonga sana. Sasa unayemsonya nani kama sio ambaye amekupa mtihani wa kichwa, ambaye ni Allah? Analalamika bwana, I say naumwa sana. Siku ngapi ya Rabbi? Siku mbili hazifiki. Allah sengine anazungumza huko, oneni mja wangu ndio nataka nimjaribu, ashaanza kupiga makelele, mtihani ndio unaanza hivyo. Hatujaferi wewe na mimi. Tena ajabu, Nabii Ayub Pamoja na kuwa alikuwa anapimwa, alimwambia hivi Allah, Allahumma ibtalni fi jismi bima sita wala taj'al albalaa yatakarabu ila lisani hatta adalla aqulu la ilaha illa Allah. Subhanallah, subhanallah. Anamwambia Nabii Ayubu, anamwambia Allah, Allahumma, ewe Mungu wangu, ewe Mola wangu, ibtalni fi jismi bima shita, na kuomba nijaribu popote unapotaka kwenye mwili wangu, nijaribu, niko tayari, sehemu yoyote ya Rabbi nijaribu, lakin wala taj'al albalaa yatakarabu ila lisani au yusibu lisani, usipeleke nini mtihani wa kunipima kwenye maradhi, usipeleke kwenye ulimi. Ulimi niachie salama, usipeleke mtihani kwenye ulimi wangu, hata adalla akulu la ilaha illa Allah, mpaka nikashindwa kusema la ilaha illa Allah. Assalamu alayka ya nabii Allah ya Ayub. Subhanallah. Nabii Ayub, wewe unaona Amiri Hamza hapo, naambiwa tuseme la ilaha illa Allah, tunasema, si ndio? Sio neno dogo kusema la ilaha illa Allah. Nabii Ayubu anamwambia Mungu, nijaribu sehemu yote, ila naomba uache ulimi, usiutie mtihani ulimi wangu nikashindwa kusema la ilaha illa Allah. Mitume wote walikuwa wanasema la ilaha illa Allah. Kwenye maradhi Nabii Ayubu alitingwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ni maneno makubwa, lakini wewe na mimi ukiumwa unasema hayo? Tunasema la ilaha illa Allah Waislamu tukiumwa. Mpaka Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa amesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas ataingia peponi. Tunasema la ilaha illa Allah kwenye maradhi. Nabii Ayubu anatufundisha katingwa kwenye mtihani anasema la ilaha illa Allah. Lakini wewe na mimi ukitingwa hivyo, mama nakufa, maji yako wapi? Nipepe, mpige simu mwanangu. Ndo la ilaha illa Allah. Mtu anasema nakufa kweli, utakufa sengine hayo maradhi, wewe au mimi utakufa kweli. Sasa ndio unakufaje? Nabii Ayub anasema la ilaha illa Allah saa ya maradhi. Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saa ile tunaumwa tuseme maneno ya la ilaha illa Allah kama Mtume Ayubu alivyokuwa akisema. Tuseme amin. Mwisho, Nabii Ayubu kaumwa, ilifikia hatua bahati mbaya baadhi ya watu wakaanza kuropoka mitaani, hayampati yaliyompata Ayubu. Tena wasemi Mtume Ayubu, isipokuwa ni mtu ambaye ana madhambi mengi, kamwasi Mungu. Wewe ni mali zote amefilisika, watoto wote na afya, amemwasi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Nabii Ayubu, wala haikuwa ni tatizo kwa Nabii Ayubu. Nabii Ayubu hapo ndipo ilibidi ainue mikono akaomba dua. Aliomba dua gani? Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Nakumbukeni Mtume Ayubu alipomwita Mola wake, anamwita Allah akamwambia Mwenyezi Mungu, anni, e Mola wangu, masani yadhur, yamenigusa madhara, yamenigusa maradhi, wa anta arhamur rahimin, na we Mola ni mrehemevu wa warehemevu. Allah anasema fastajabna lahu, tukamwitikia dua yake, fakashafna ma bihi min dhur, tukamuondoshea yale ambayo yalikuwa nayo katika madhara. Surat Anbiya, dua ya hizi. Kwenye Suratu Sad aliambiwa hivi, urkud bilijrika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sehemu aliyolala mke wake ametoka kwenda kutafuta riziki. Nabii Ayub baada ya dua akaambiwa piga miguu yako chini ya ardhi, akapiga. Kupiga ikatokea chemchemi. Akaambiwa hayo maji utakuwa unakunywa na kukoga. Na kweli kachukua maji akanywa ya miujiza. Baada ya dua kanywa maji akamponesha maradhi yote ya mwilini, yaliyo ndani ya mwili. Alipooga Mwenyezi Mungu akamjalia ngozi yake, mwili wake ukarudi mpya kana kwamba hakuwa anaumwa. Nabii Ayubu akatoka mzima wa afya nzuri, kakaa kwenye kiti mpya. Nabii Ayubu mke wake anarudi, Anamuona kuna mtu amekaa kwenye kiti, akampotea, akasogea akasema, wewe unafanana na mume wangu Ayubu wakati mzima. Kaingia ndani amtazame mumewe, hamuoni, kumbe ndo alomwacha kwenye kiti. Kabadilika bwana. Miaka 18 Waislamu mingi, wallahi nakwambieni. Watu miezi 6 tu miwili kwisha afya yote, ule ubonge bonge wote unapotea. Kama walikuwa mtu anamuita bonge, hawamwiti tena. Kwa sababu ya nini? Afya imetetereka. Hasa sio 6 miezi, 18 miaka. Karudi mpya, mke lazima apotee. Alipoona ndani hamna mtu, akarudi kwa yule yule. We kijana, kuna mzee mmoja nilimwacha amelala ndani kule, umenionea? Nabii Ayubu akawa anajificha ficha uso kidogo, anasema ukimuona utamjua? Akamwambia ndio ndamjua. Bahati nzuri Nabii Ayubu akaona asipate tabu mke wangu, akasema ana Ayub kad shafani Allah, mimi ndo ni Ayubu, mimi ndo Ayubu, Allah ameshaniponesha maradhi yangu, nimepona. Na ajabu kwenye kuponesha Ayubu, dawa yake ilikuwa ni kwenye sura Sad, urkudu birijilika hadha mughtasalun baridun wa sharab, piga miguu yako chini, maji yametoka chemchemu, hayo maji utakuwa unakunywa na kukoga. Dua aliyoomba, anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, akajibiwa. Ndiyo dua aliomba Nabii Ayubu. Alipona maradhi, akarudishiwa mali, akaona watoto tena kama mwanzo. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Ashafi huwa Allah, anayeponya Waislamu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi nakuambieni, laiti kumtegemea kwetu Allah subhanahu wa ta'ala kungekuwa ni kwa kweli, Allah angetuponesha pasi na kunywa hata dawa za hospitalini au mitishamba. Nikisema hivi sikwambii usinywe mitishamba wala usiende hospitalini, la, nakusudia anayeponesha maradhi ni Allah. Kwenda hospitalini kunywa madawa sijui nini ni asbabu ambazo kibinadamu tunatakiwa tuzifuate, lakini anayeponesha ni Allah. Na moja katika majina yake matukufu anaitwa Ashafi, yeye ndiyo mponeshaji. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akituletea mitihani, atuletee mitihani ambayo tutaiweza kusubiri, na asitupe mitihani ambayo hatutokuwa na uwezo wa kusubiri. Tunamwomba Allah tujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri saa ile wanashushiwa mitihani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah wa ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaik fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Fa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.